Unafungua RAR, alafu unaenda kwenye download. Faili lako mfano ndo huu hapa. Huu ndo mfano wangu. Wewe faili lako sijui litaandikwaje, mimi la kwangu huu ni mfano. Kwa jinsi ya kuextract unaliminya hivi, alafu pia una extract here hapa. Ukishabonyeza hapa itakudai uandike password. Mimi naandika password yangu, kwa hiyo utaandika password iliyopewa huko kulingana na faili ambalo upo nalo. Kwa password yangu ni hii hapa. Kwa hii password yangu imetofautiana na password yako kwa sababu hii nimeiweka mwenyewe. Kwa ukishaandika password yako ukiminya okay, ita extract kishamaliza, ambao ndo hii hapa sasa. Kwa hiyo utachokifanya hapa, utashikilia, utacopy to clipboard. Baada ya kumaliza copy to clipboard, hivi mstari vitatu huku juu kushoto utavibonyeza. Alafu utaingia kwenye device storage hapa. Ukishaingia hapo utatafuta faili ambalo limeandikwa nani Android, ile hapa utalifungua. Alafu utaenda kwenye OBB hapa. Ukishaingia hapo utaingia kwa hapa com.maleo bus simulator. Ukishabonyeza hapo ukiingia utakuta faili la zamani limeandikwa main 2000 na ngapi, au kama ni 1000, kama itaanzia ni 10.0.63.5, alafu hilo lingine ambalo unaliweka litakuwa ni 2 ni 20.0.635, haijulikani. Kwa hiyo wewe utafanya hivi, utapaste hapa hapa kitabu hapa juu. Ukisha paste hapa, kama itakwambia replace uta replace, kama haitatokea kwa hiyo itajiweka moja kwa moja. Lakini kama ikijiweka moja kwa moja, ukikuta mafaili hapa mawili, kuna moja litaanzia na F hapa itaanzia na 10.0.63, na ile ambayo utaliweka kama ile la kwangu ndo litaanzia 20.0.63. Kwa utachokifanya, lile faili ambalo limeanzia na moja utalifuta kama hivi, utadelete. Baada ya kulifuta, sasa ile ambayo limeanzia mbili utalifanya hivi, afu utaenda kwenye rename hapa, utaitoa hii mbili mwanzoni hapa, afu utaweka moja. Baada ya kuweka moja hii, ukiminya hapa hapo inakuwa fresh. Kwa hiyo ukienda kufungua game lako kule linafunguka fresh. Huku game itakuwa linafunguka fresh.